Leo nimwaiteni hapa maalum katika hii season ya mali kuhamishiwa kwenye ufalme wa Mungu au kanisani. Leo nataka tuangalie uhusiano wa mafuta na mali. Uhusiano wa mafuta na mali, au uhusiano wa mafuta na utajiri, au uhusiano wa mafuta na mafanikio. Na mnisikize kwa makini sana. Uhusiano wa mafuta na mali. Mafuta katika maandiko yanaonyesha au yanafanya kazi mbalimbali. Lakini mojawapo ya kazi ambayo watu wengi hawaijui ni mafuta kuhusishwa na mali. Wengi wanayajua mafuta kwenye habari ya kufungua vifungo, ni sawa. Na wengine wanayajua mafuta kwa habari ya uponyaji, ni sawa. Wengine wanayajua mafuta kwa habari ya nguvu za kiroho au kuwapa watu madaraka ya kiroho, ni sawa. Wengine wanayajua mafuta kwa habari ya kusimika viongozi na watawala, ni sawa. Lakini wachache sana wanayajua mafuta kama uhusiano huo, wanayajua mafuta kama ishara ya mali. Sijajua ilianza wapi na adui shetani alifanikiwa wapi katika mambo makuu haya mawili ambayo shetani amefanikiwa sana. Jambo la kwanza ambalo shetani amefanikiwa sana, ambao niliongea pia katika mwanzo wa somo hili Jumapili. Jambo la kwanza ambalo shetani amefanikiwa sana, kafanikiwa sana kuambia watu mali ni zake. Na shetani anawaambia watu mali ni zake na haoni aibu aliyo kumwambia Yesu. Mnatakiwa mjue hili swala. Jinsi shetani alivyo busy na mali. Shetani haoni aibu. Anamwambia Yesu ya kwamba niabudu mimi, kwa maana vitu vyote hivi ni vyangu. Anamwambia mwana wa Mungu ambaye alikuweko katika uumbaji mwanzo. Maana Mungu alisema katika kikao, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alikuwa ni Baba anaongea, Mwana na Roho Mtakatifu. Kikao kile kikasema tumfanye mtu. Neno tumfanye maana yake tumuumbe. Tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Na wamuumbe afanyeje? Maandiko yanasema ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, viumbe vyote vya nchi kavu na vitambaavyo. Wakati kikao kinakaa cha kumilikisha vitu vyote vya baharini, vya angani na vya nchi kavu, Yesu alikuwepo. Alafu anatokea Yesu, shetani anamwambia vitu vyote ni vyangu. Sasa hii ujue shetani alivyo na kampeni nzito. Kama anaweza kumwambia Yesu mali ni zangu, wewe anakuambiaje? Jiulize mpaka hapo. So hii kitu amefanikiwa sana. Na ukitaka ujue Yesu alimkatalia sio vyake. Kila alichomwambia yale mambo matatu pale, Yesu aliyapangua. Hakuna mahali alipomkubalia kwamba mali ni zako. Sasa jambo la kwanza ambalo adui shetani kafanikiwa sana, na samahani kusema amefanikiwa hadi kwa wahubiri, ni kuambia mali ni zake. Na ndio maana leo kila mtu anayefanikiwa lazima tunamuassociate na nguvu za giza. Leo akitokea mtu akatoka Katoro akaja Dar es Salaam, Mungu akamsaidia akapata kujenga jumba kubwa, na akiwa anajenga nyumba mtu akafa kijijini, lazima watu waseme ni damu ya mtu huyo inamalizia nyumba. Ni nadra, na kama ipo ni nadra, ni mara chache kusikia watu wanasema Mungu wake kampatia utajiri. Kwa shetani kuna vitu viwili vinanikera, nataka nianze navyo. Amefanikiwa kuwaambia watu mali ni zake. Na mfano ni wape wa pili. Ninyi mnaelewa. Mtu akiwa anachimba madini, wanawaambia huwezi kuyaona madini mpaka uoshie waganga. Na hii imeleta tafsiri kwamba madini ni ya shetani. Kwa hiyo mtu yeyote akifanikiwa kuyaona, hata kama kwenda kwa mganga, lazima wajue amechinja kafara. Na shetani sio kwamba kafara zipo, anaziweka makusudi ili watu wajue mali ni zake, si za Mungu. Huwezi kuomba Mungu akakufanikisha. Huwezi kumcha Mungu, Mungu akakuinua. Mtu akiinuliwa hivi, lazima kuna mahali ameenda kwa mganga. Kwa hiyo amefanikiwa hadi kanisani. Leo akiingia mtu hapa, mara nyingi, sio kanisa hili by the way, tushatoka huko. Lakini kwa makanisa mengine, mtu akipaki gari lake zuri sana la mamilioni, ana gari la milioni 200, akalipaki hapo, watu wanamdiskasi. Utasikia ametoa kafara huko akachoka, amekuja kuchukua kanisani.
Na hii mentality shetani ameifanya watu wengi wanaogopa kuja makanisani. Leo hii mtu akifanikiwa akaenda kituo cha watoto yatima au akaamua kuisaidia jamii, utasikia anatimiza masharti ya mganga. Niwahi kupata scenario moja wakati niko mkoa fulani, sitautaja, wakati nasali kanisa fulani, wakati niko huo mkoa, akaja tajiri mmoja, akaja mashuleni, akawagawia watoto vitu. Wazazi walikuwa wanavichukua na vifukia, wanasema madaftari, hizo kalamu ni kwa ajili ya kuchukua nini? Kafara. Sijasema ni kweli au si kweli, lakini nachotaka kujua mentality ya wokovu ulivyosetiwa. Huwezi kuwa na mali sana, unatakiwa uwe masikini au uwe nazo kidogo. Hii shetani akafanikiwa sana. Na nataka ukitaka kujua shetani injili ana nguvu nayo, alimwambia Yesu. Anamwambia Yesu ambao Yesu vitu vyote ni vyake. Biblia inasema katika huyo vilikuwepo vitu vyote na vitu vyote vimetoka kwa huyo huyo. Alafu shetani anaenda na mfesa anamwambia ni vyangu. Kama shetani anamwambia Yesu vitu ni vyake, wewe anakuambiaje? Wewe unanisikiliza, wewe anakuambiaje? Na ndio maana leo unawafight kila mtu tajiri. Jambo la pili. La kwanza alifanikiwa kusema mali ni zake. La pili ambao adui shetani amefanikiwa, na mpaka wakati mwingine watu wengine wamemwacha Yesu. I will tell you straight, wala sitafumba macho. Amefanikiwa kumwambia Mkristo anapokuwa amempokea Yesu, ili aonekane kwamba ni mtii, asiwe na mali hata kama alikuwa nazo. Na hii ndio sababu watu wengi wanapokuja kwenye wokovu mali zinapotea. Shetani kafanikiwa hili. Tunao watu wengi wengine mnawajua nyie ambao before hajampokea Kristo alikuwa anafanya vizuri, lakini akija kuna atmosphere imetengenezwa makanisani ambapo inatakiwa mali asiwe nazo. Akiendelea kuwa nazo inaonekana si mnyenyekevu. Akiendelea kuwa nazo mbinguni haendi. Lazima aonyeshe kuhangaika, lazima aonyeshe kuteseka. Ishara ya kuteseka kwa Kristo ni ishara mbinguni. Lakini ndugu zangu, ngoja niwafumbue macho. Hii kitu watu wametoa wapi? Na hakuna andiko lolote. Na kama unalo hata kwenye mtandao, naomba uniwekee hapo kwenye comment, niambie ila hapa. Hakuna andiko lolote ambalo Mungu anawahimiza watu wake wawe maskini. Halipo. Unajua, I don't know tunasomaje Biblia. Nikienda kwa mtu mgonjwa, nikamtembelea mgonjwa leo, nikacheka na mgonjwa, haimaanishi na support yawe mgonjwa. Kitendo cha Yesu kukupokea ukiwa maskini haimaanishi amependa umaskini wako. Sasa yapo mahubiri mengi ambayo yana attack na kuwashambulia watu waliofanikiwa. Na wana maandiko yao, na hata anapoongea hapo kuna mtu anajiandaa kuliweka andiko. Kabla hujaliweka, ngoja nikusaidie. Anasema ni ngumu tajiri kuingia wapi? Kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sawa, nikukubalie, tufanye ni kweli. Haya, nikuletee sindano, mpitishe ngamia. Kwa sababu Biblia haijasema ni ngumu, imesema ni rahisi. Sawa, kama unadhani andiko ndo kutumia, sindano ziko nyingi nitakuletea. Pitisha ngamia, na kama ngamia una tazima, tutakodi. Mpitishe kwenye tundu hilo. Yesu alichokisema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Katika sentence hiyo Yesu hajataja maskini. Tukubaliane mpaka hapo. Kwenye hii topic hakuna maskini. Biblia haijasema itakuwa ni rahisi masikini kuingia mbinguni. Haipo hapo. Topic ilikuwa ni tajiri. Na kwa nini tajiri? Ukirudi nyuma hapa, alikuwepo mtu mmoja tajiri, Yesu alimuita na akampa masharti akamshinda. Kwa Yesu alimuaddress huyu tajiri. Biblia haijasema itakuwa ngumu matajiri. Okay. Unaweza kuniambia Kiswahili hakuna neno matajiri. Twende kwa Kiingereza. Biblia haijasema rich man, imesema rich man. Kwa maana Yesu akawa anamuaddress huyu tajiri. Kwa hiyo aliuchukua utajiri kwa sababu hakupakuwa na jina. Kwa hiyo ilikuwa ni title ya kumuaddress huyu a rich man. Ingekuwa anamfananisha tajiri na maskini, angesema ni rahisi masikini kwenda mbinguni na ni ngumu tajiri kwenda wapi? Mbinguni. Hakusema masikini, hakumweka pale. Wewe usijiweke pale, hujawekwa. Angekuwa yule mtu ni mshona ngozi, Biblia ingesema hivi, ni ngumu sana mshona ngozi Kwenda mbinguni na ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Walimwadress kwa jinsi alivyojulikana kwenye jamii. Alikuwa anajulikana matajiri. Yesu hakumaanisha matajiri wote. Ni huyu ambaye kutii. Swala la kwenda mbinguni halimwangalii mtu ni masikini au tajiri. Swala la kwenda mbinguni ni mtu anayezitii amri zake. Haina hicho kitu kingine. So una andiko la kunipa kwamba Mungu aliye kutetea masikini waende mbinguni. In fact mimi ndo naweza kukupa maandiko mengi na mengine nakupa leo ambao Yesu hataki umasikini. Kwani shida ya Yesu mpaka wanataka kumtesa ilikuwa ni nini? Kama mlikuwa mjui shida moja, shida ni matajiri. Walisema huyu mpumbavu, huyu kabisa, huyu mtu hafai, anakula na matajiri. Biblia yako kama haisomi hivyo, nitakuonyesha. Moja wapo kitu ambacho Yesu alikosana naye ni kwamba anashinda na nini? Na matajiri na watoza ushuru. Wakasema huyu hapana. Huyu ni mtu gani? Tena wakamwita mlafi. Yesu akawaambia, Yohana alikuja hali hanywi, mkasema ana pepo. Mimi nimekuja nakula na matajiri, nakula bata, mnasema mlafi. Na kama Yesu alikuwa anashinda na watu wa ushuru, ni mtu gani wa tayari kachoka? Labda kwa nchi hii tu. So nachotaka kuelezeni, kuna kasumba kameingia makanisani kwamba ukiwa masikini ni wa Bwana. Yesu anapenda umasikini wako. Wana andiko jingine inaitwa heri masikini wa roho. Biblia haijasema masikini wa mwili. Sasa kama una andiko la kunipa ndugu yangu. Biblia inasema heri masikini wa roho watamwona nani? Bwana. Masikini wa roho maana yake yuko kwenye uhitaji wa ndani, hana chochote ndani, anamhitaji roho ndani, anahitaji hekima ndani, ni yule anajiona hana hekima, hana ufahamu, ni masikini wa roho, anahitaji ajazo. Biblia haijasema heri masikini wa gari, wa roho. Biblia haijakusema heri masikini wa mali. Haijakusema. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kulalisha umasikini. Na ngoja nikushangaze, nianze somo langu. Somo langu linaitwa uhusiano wa mali na mafuta. Tuseme tena. Sema kwa nguvu zaidi. Luka 4:18, ngoja uone. Yesu alikuja duniani kuhubiri Injili. Alipokuja kuhubiri Injili, grupu la kwanza alilokuja kuwahubiri ni masikini. Na angalia, tusome wote. Roho. Na kuna magrupu mengi. Utakuwa unasema moja, Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa maana amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Wangapi? Grupu la ngapi? Amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Grupu la ngapi? La pili. Na vipofu kupata kuona. Grupu la ngapi? Na kuacha huru waliosetwa. Grupu la ngapi? Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Grupu la ngapi? Magrupu mangapi? Katika magrupu matano ambayo Yesu aliyafuata. Okay? Grupu la kwanza ni lipi? Na tuende taratibu. Kabla hajawafuata alipakwa nini? Anasema jamani, mafuta niliyopakwa mimi ya kwanza naenda kwa masikini ili niwahubiri habari. Hakuna habari njema kwa masikini aliyelala njaa zaidi ya kumwambia kuna chakula. Nahamia upande huu. Hakuna habari njema kwa masikini kumwambia aliyesiye na kodi, kumwambia kodi yako inalipwa. Hakuna habari njema kama hiyo. So Yesu amepakwa mafuta. Pia kile mafuta. Hawataki hawa. Sema mafuta. Mafuta ya kwanza anamtafuta nani? Masikini amwezeshe. Sasa watu wakija makanisani, mafuta ya kwanza ni ya kutoa pepo. Pepo sio ya kwanza pale, acha ujinga. So injili ihubiriwe upya. Watu wanapoingia kanisani baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakatubu dhambi zao, mafuta ya kwanza yaondolewe masikini. Ya kwanza hiyo. Kama unaelewa shout yeah. Rudisha andiko langu, I will show you bado. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Huyu Roho wa Bwana alipokuja juu yangu akanitia mafuta. Kitu cha kwanza baada ya kunitia mafuta ni wahubiri hawa masikini wapate habari njema. Masikini anahitaji tumaini. Masikini anahitaji kuambia utakufa na njaa, kuna kesho. Masikini anahitaji kuwa revived. Kwa hiyo Yesu akawacha watu wote akasema masikini kwanza. Masikini wale watu duni, wale waliokataliwa, Wale wasio na chochote, ambao katika nyakati hizo walikuwa wanabaguliwa. Yesu anasema hao ndio wa kwanza kupelekea habari njema. Kwa habari njema yangu ni hao. Nihakikishe wana furaha, nihakikishe wamekula, nihakikishe wameshiba, ndio niendelee na wengine. Apostle, habari njema iliyozungumzwa pale itakuwa sio utajiri, itakuwa ni habari njema ya toba. Nani alikuambia mwingine anahitaji toba? Ni maskini tu. Maana kama andiko lile unataka kulitumia kwamba Yesu alisema tajiri ni ngumu kuingia, maana unataka kusema matajiri ndio wenye dhambi. Yesu injili ya kwanza inatakiwa apelekee watu gani? Twende taratibu. Kama unazungumza kwamba matajiri ndio wenye dhambi sana, basi Yesu injili ya kwanza itakiwa ende kwa matajiri watubu. Unagundua Yesu ilikuwa sio toba, hii ilikuwa ni kuwapa tumaini ya maisha. Apostle, ngoja nikuonyeshe kitu kingine ambacho kitakusaidia zaidi. Tuone kitabu kile cha Wakorintho. Wakorintho wa pili 8:9. Tuone Yesu alipokuja, Biblia inaweka wazi kilichomleta. Wakorintho wa pili 8:9. Nataka tusome wote kwa nguvu. 1 2 3. Maana ingawa ili kwamba ndicho kilichomleta. So Yesu alikuja tuwe matajiri. Alafu kuna mtu anahubiri tusihubiri utajiri. Kwa maana mmejua neema, neema ya Bwana Yesu ya nini? Huku tu neema ya nini? Neema ameleta neema ya nini? Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri, mpate kuwa matajiri kwa masikini wake. Ndicho kilichomleta, ndo jambo la kwanza. Tunafahamu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yes. Lakini katika watu wote wanapokuwa wameokolewa, kuna vitu wanadili navyo. Naomba usichanganye. Watu wote Yesu alikuja kuwakomboa. Anapowakomboa kwanza, anapowaleta, mkishakuja kwake anaanza kudili na kitu cha kwanza kinaitwa maskini kabla ya vingine, ambavyo kanisani tufanye. Yesu injili inapopigwa habari njema, watu wakaja kuokoka, Yesu anawaagiza watu na anataka muamke. Hiki ndo shetani ameharibu kanisa. Watu wakishakuja, kitu cha kwanza ni kuondolea mentality za umaskini, ndio cha kwanza kabla vingine. Kabla hujaanza kumfundisha mtu hata kuhubiri. Yesu mwenyewe anajua kama watu hawatapewa hali ya utajiri, kumtumikia ni kugumu. Wewe ambaye uko hapa, hali ni mbaya, inawezekana zungumza hivi hadi koo inauma, hujui unachohubiri, deni ni zito. Kuna watu wana maisha magumu, hawajui anachokisema hapa. So Yesu anajua katika hali hizi ngumu mtu hawezi kuelewa hata neno. Hakuna kitu kinaniumaga mtu kusema nimeshindwa kwenda kanisa kwa sababu ya nauli, alafu unaniambia Yesu hajawahi kufanya, hajawahi watu wapate hela. Una akili nzuri? Hakuna kitu kinachouma, sijui kama wewe ushakusikia mtu anakuambia nitamani kuja kanisa lakini sina nauli. Alafu unaenda kumhubiri mtu kama unaambia utajiri haufai. Hakuna kinachonikera mtu anasema ningenunua speaker ila sina hela. Alafu mtu huyo endelee kumhubiri hao maskini tena. Maana nimejua neema, nimejua. Lazima kuna kujua, lazima ufike mahali ujue. Hili jambo linahitaji ujue. Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yetu. Ingawa alikuwa tajiri, maana kuna utajiri alikuwa nao. Ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri. Hakuna andiko inasema ninyi mpate kuwa maskini. Nitafutie alipo. Inasema mpate kuwa matajiri. Nyosha mkono sema nipate kuwa tajiri. Sema kwa nguvu. Sema tena mpaka akili yako ikae sawa. Sema tena, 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 sema tena. Sema mpaka akili yako ikae sawa. Sema tena nipate kuwa tajiri. Swali langu, Yesu alipotiwa mafuta, sema mafuta, aliwafuata watu gani namba moja? Kwa kuna uhusiano mkubwa kati ya mafuta na mali. Kumbukumbu la Torati 32:13. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyoshea asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume. Anasema Mungu alipompeleka Israeli kumuonyesha mahali pazuri. Oh, yeah. Maeneo alipompeleka ni mahali palipoinuka. Vitu alivyompa, mojawapo alimpatia nani? Mafuta. So there is no any way alikuwa amekamilika without oil. Niweke NIV. He made him ride on the highest heights of the land and fed him with fruit of the fields. He nourished him with honey from the rock and with the oil from the flint crag.
Akampa yote hayo, akamuinua juu, akasema pamoja na akampa package ya nini? Ya oil. Piga kelele, I need oil. So Mungu alikuwa anampa ahadi, anasema utafanikiwa. Nitakupeleka, nitakuinua mpaka mahali pa juu. Lakini package moja nitakayokupa inayodhibitisha umefanikiwa ni nini? Oil. Achana na honey, ina maana yake. Mimi sijifunzi, siongei honey leo, lakini nakuonyesha oil. Twende tena. Nitakufikisha mahali fulani wewe. Mithali 21:20. Sema uhusiano wa mafuta na mali. Now Mithali 21:20, kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu ya meza. Maana yake neno ya meza maana yake uyaharibu. Neno ya meza maana yake uyateketeza. Uyaona si kitu. Lakini Biblia inasema mtu mwenye hekima katika hazina yake huwa kuna nini? Na mafuta. Leo nikikukabidhi mafuta hivi. Wamenyamaza. Leo nikikupatia mafuta yanavuta nini? Hazina. Pia kile tena uhusiano wa mafuta na mali. Sema tena. Sikusikii. Uhusiano wa mafuta na mali. Nikupe andiko jingine? Ayubu 29:6. Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa nini? Kwa siagi. Nalo jabali lilimiminia mito ya nini? Ya mafuta. Mnamjua Ayubu alivyokuwa na hela? Hebu waone. Mnamjua Ayubu alivyokuwa na mali? Anasema hatua zake zilikuwa zinamiminiwa siagi. Alafu Mungu anamiminia mito ya mafuta. Ayubu anaenda kwenye mto anaogelea mafuta. Akitoka anaangamia 3,000. Kuna kitu fulani kimejificha kwenye mafuta. Nijaribu labda hapa mimi. Mwambie kuna nini kwenye mafuta? Leo, kwa leo usipokee mafuta kama ulivyozoea. Leo tukiwekea mafuta ni ishara ya kwamba hazina zinakutafuta. Rudisha andiko, rudisha andiko, rudisha andiko. Tusome wote. Wakati jabali lilimiminia nani? Jabali lilimiminia nani? Ayubu anasema alipoenda huko kwenye mabonde kulikuwa na jabali, akipita linamiminia mito ya mafuta. Ayubu huyu mnamjua? So unasema Ayubu alikuwa tajiri? Ayubu alikuwa na jabali, akipita linamiminia mafuta. Alafu Biblia inasema alikuwa ni tajiri sana katika eneo lile, na hajawahi kuwa tajiri kama yeye katika eneo lile. Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa na siagi. Jamaa alikuwa na hela. Siagi ina nini ndani yake? Wangapi wanajua siagi? Ayubu hatua zake zilioshwa na siagi. Wewe unapaka mamizi, muone. Wangapi wanajua mafuta ya mamizi? Hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali lilimiminia mito ya mafuta. Ayubu anasema. Nenda mstari wa 7 uone. Mstari wa 7. Wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni. Nataka ukitoka hapa kwenda kazini popote, utaondoka unamiminika nini? Mafuta. Nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu. Mstari wa 8. Hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Wanamuogopa Ayubu. Too much anointing. Too much. Ayubu anatembea hivi ana siagi. Mwambie mwenzako nitaondoka na siagi leo. Kumbukumbu la Torati 33:24. Tusome wote. Afanyeje kwanza, tuanzie hapo. Asheri afanyeje? Sema abarikiwe. Anabarikiwaje? Endelea kusoma. Na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika nini? Mafuta. Na Asheri akamnena na abarikiwe. Huyu alikuwa ni baba yake Yakobo. Sorry. Babake na Asheri anaitwa nani? Yakobo. Anambariki mwanaye anaitwa nani? Asheri. Sasa sikiza anavyombariki. Na Asheri akamnena na abarikiwa Asheri kwa watoto. Maana yake kwa watoto wote. Na akubaliwe katika nduguze, na achove mguu wake katika mafuta. Watoto wote wa Yakobo alimbariki kuliko wote ni Asheri, na akampa ishara ya kubarikiwa ni mafuta. So unatenganishaje mafuta na mali? So unapokuwa unapaka mafuta una revelation, unayatumia kwa healing, unatumia kwa deliverance, unayatumia kwa kitu gani? Usiku wa leo mafuta yote tunayotumia leo Ni kwa ajili ya nini? Ya baraka. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa mashambani. Uwe kama Ayubu anasema naenda mjini nikiwa nanukia mafuta, afu vijana wananiogopa. Utakuwa na mali mpaka watu wanakimbia. Halo, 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 halo. Asheri alibarikiwaje? Kwa kuchovya mguu wake kwenye nini? Mafuta. Na Ayubu anasema na miguu yake ilipakwa nini? Siagi. Na kuanzia juu akamiminiwa nini? Mafuta. Kuna watu wanaona wanapaka mafuta hadi wanaogopa. Ayubu anasema ilinimiminikie. Tena Ayubu anasema ni mito. Ayubu alikuwa na mito huko anaenda ina mafuta matupu. Huyu jamaa alikuwaje? Na Ayubu alikuwa anatokea eneo la Mashariki ya mbali, Far East. Na ndio mpaka leo ana mafuta wa jamaa. Na ngoja niwape ufunuo mmoja ambao hamjui. Unajua Waislamu wana tabia moja. Niongee tu hili swala openly. Waislamu wana tabia moja. Hawapendi kutangaza mali zao. Huu ulimbukeno kutangaza mali ni wa Marekani, sio watu gani wenyewe watu. Lakini asikudanganye mtu, achana na hizi orodha zinazotoka kwenye mitandao. Hakuna matajiri zaidi ya Waislamu. Wana compete tu na Wayahudi, na wote ni watoto wa Abraham. Ni watoto wa Ibrahim tu ndio wenye hela. Kwa wale watu wa mpira wanajua wanachokisema. Unaona sasa hivi wanavyoharibu ligi ya Uingereza. Those guys have money. Wanaweza kununua mto, wanaweza kununua bandari, wananunua chochote. Guys have money. Wana hela, wananunua chochote. Sasa watu hawajui siri ni nini. Siri ya utajiri wao sio yote, ni mafuta. Utajiri wa Arabu ni nini? Ni mafuta. Nchi zao ni kame, hamna hata mvua wakati mwingine, ila wana mafuta. Inawezekana wewe ni mkame, una chochote kile, usikose chupa ya mafuta bwana. Watu wa Mashariki ya Kati utajiri wao ni mafuta. Nawaambieni. Na Ayubu alikuwa anatoka huko. Ibrahimu alikuwa anatoka huko. Ibrahimu hajawahi kutoka Ulunzewe. Watu usijidanganye. Alikuwa anatoka huko. Solomon alikuwa anatoka huko. Huwezi kutenganisha mali na mafuta. Hello? Do you know dola ya Marekani inathaminishwa kwa mafuta ya petroli? Hamjui. Ushawahi kusikia kitu kinaitwa petrodola? Ni nini kile? Maana yake ni thamani ya dola ya Kimarekani kwa kulinganisha na gharama ya nini? Ya mafuta yanavyouzwa. Huwezi kutenganisha mali. Nadhani niongee kawaida mtanielewa sasa. Tuache maandiko. Huwezi kutenganisha mali na mafuta. Wewe tukikupa mafuta unapaka tu kiolelo, unapaka hapo nenda nyumbani. Mafuta uliopewa ni hela. I'm telling you, mafuta ni ishara ya mali. So unapopewa mafuta kwa maombi yale kwamba ufanikiwe, umepewa kitu kikubwa. Nimekupa mfano, angalia nchi za Mashariki ya Kati. Kame, angalia zile Saudi Arabia, angalia zile Jordan, angalia zile Kuwait, angalia kame, hazina kitu lakini wana mafuta. Na mafuta anawapa kila kitu. Unawezekana una chochote, nitakuonyesha hata kwenye Biblia. Biblia yenyewe inatufundisha kama una chochote ndani, uwe na mafuta. Piga kelele, kuna uhusiano mkubwa wa mafuta na mali. Sema basi. Sema kwa nguvu. Wewe kutenganisha mafuta na mali. Rudisha andiko langu hilo. Aha. Tuseme wote. Huyo ni Asheri. Tumemwona Ayubu alipakwa siagi, afa akamiminiwa mito ya mafuta. Huyu ni Asheri, akachovya mguu. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika nini? Mafuta. Tumuone mtu mmoja ambaye aliishiwa kila kitu, lakini aliponywa na mafuta. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura 4, tuanze mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii. Nilijua lazima mwanamke. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, na unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia, maana yake aliyemdai, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mwanamke anaenda kwa nabii, anasema, nabii, nina neno na wewe, niambie. Akasema, mume wangu unamjua, alikuwa anatumika na wewe, ulikuwa ukienda kuhubiri anakufuata, ukienda sehemu anaenda, amekufa. Elisha akasema, na taarifa amekufa, lakini ameniachia deni.
Na yule aliyekuwa anatudai amekuja kuwachukua watoto wangu wakae watumwa. Mimi siko tayari kuona watoto wangu wanakuwa watumwa. Mstari unaofuata. Elisha akamwambia, nikufanyie nini sasa mwanamke? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Hawa watu walijua hata ukiishiwaje usikose mafuta. Hujanielewa, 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 hujanielewa. Wanajua mafuta ikiwepo mengine yanakuja. Piga kelele, uhusiano wa mafuta na mali. Tuendelee, tuangalie story yetu inavyosema. Na angalia, akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vile vyombo vile vyote, navyo vile vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanae, hao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Akamimina nini? Mafuta. Alikuwa amebaki na nini ndani? Mafuta tu. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanae, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu ambaye ni Nabii Elisha, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Aliokolewa na nini? Mafuta. Now, mafuta yaliyomuokoa Mungu aliyatumia kufanya nini? Miracle. Oh, wamelala upande huo. Kilikuwa ni kichupa kidogo cha mafuta. Mungu akamwambia utakuwa unamimina mafuta kwenye vyombo, na utakapokuwa unamimina kwenye mafuta kwenye vyombo, kichupa hakitaisha. Huu muujiza huu. There is a miracle within that oil. Unafikiri Ayubu ni mjinga? Ayubu anaamka asubuhi anaenda kuogelea kwenye jabali mito ya mafuta. Asheri anaambia ukitaka kubarikiwa jua ndugu zako, chovya mguu wako kwenye mafuta. Yesu anakuja anasema nimetoa mafuta, niwahubiri masikini habari njema. Kuna nini hapa? Kwenye Kumbukumbu la Torati anasema nitakuweka mahali pa juu, na katika mahali pa juu pale nitakapokuweka nitakupa na mafuta. Kuna nini? Tonight ni mwaita hapa. Wanaitikia watatu. Niwaiteni hapa. Nina mafuta maalum hapa ambayo nataka leo uoshe uso wako, uoshe na mikono yako. Na nakwambia utakapoosha mikono yako kwa mafuta na uso wako kwa mafuta, kila utakapoenda chombo cha kumimina baraka hakitakoma mpaka utakapotosheka wewe. Makofi yatoshe, makofi yatoshe. Makofi yako yatoshe, makofi yako yatoshe. Nina mambo mengi ya kufundisha, nitaishia hapo. Nyanyua mikono miwili, sema Baba, nimeelewa uhusiano wa mafuta na mali, uhusiano wa mafuta na utajiri. Na pia nimejua ndio maana watu wa Mashariki ya Kati wana mali nyingi, kwa sababu walipewa mafuta. Ukiwa na mafuta una control uchumi. Ukiwa na mafuta una control kila kitu. Amkusikia juzi walivyosema nchi za Kiarabu. Unajua zilisemaje? Ilisema muambieni Israeli wasimamishe nini? Waache kuwapiga Hamas. Wakatoa mkwala. Msipowaambia tunazuia mafuta. You see, wana kiburi. Ukiwa na mafuta una kiburi. Jamani, kama ulikuwa hujawahi kuambiwa ukweli, nikikuhubiri kibiblia usiponielewa, ngoja nije kawaida. Uchumi wa dunia ni mafuta, sio kitu kingine. That's why kuna nguvu kwenye mafuta. Ndio maana Wakristo tunatumia oil, na wale watu wanaopinga mafuta achana nao. Sisi hatuwezi kuacha. Sisi tutaacha vitu vyote, lakini kwenye kajumba, kwenye kakona, kwenye kamkoba kuna kachupa ka mafuta. Mama mwenzako, nitasahau vitu vyote. Tena kanisa hili ndo kabisa sahau kila kitu. Nani ana kachupa kake? Nyosha juu. Father, I pray. Kama yule mwanamke alikuwa na chupa tu ya mafuta, alipoimimina, kila alipoimimina pakatokea muujiza. Kwenye kila chombo alipomimina hayo mafuta pakatokea uzalishaji. Mafuta yake yakimiminwa hata kwenye vyeti vya shule, mafuta yake yakimiminwa hata kwenye duka, mafuta yake yakimiminwa eneo lake la kazi, mafuta yake yakimiminwa mahali kokote. Muujiza itokee, miujiza itokee, miujiza itokee, miujiza itokee, miujiza itokee. Receive it! I think kuanzia leo utachezea mafuta. Wengine mmeyageuza ya kuweka kulainisha midomo. No, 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 no.
Siku nyingine nakufundisha uhusiano wa mafuta na vitu vingine, lakini leo nataka ujue mafuta kwa ajili ya utajiri. Mafuta na vitu vingi sana, lakini nadhani hii huwa muizingatii. Unataka kutoka nenda kwenye interview na mafuta. Why can't you minister? Kwa sababu Biblia inasema Ayubu alipotokea alitisha. Oh, hujaona hilo andiko wewe? Watu watakuogopa. Utaenda kwenye watu ambao uko nao kwenye interview, watu kuangalia wanasema mpeni tu huyu kazi. Mafuta. Unaendelea mafuta mahakamani, hakimu anakuangalia anasema, nadhani hii kesi itaenda hivi kwa sababu ya favor ya mafuta. Kwa tumia mafuta nyie. Watu wana irizi zao bwana. Unaogopaje kutembea na chupa yako? Watu hawaogopi kutembea na irizi zao. Irizi zimetuna kama Nokia. Tembea na kachupa wewe. May God bless you.